Na mtazamaji, kumradhi kwa hitilafu hiyo, lakini kwingineko, kaunti ya Embu imeanza sehemu ya pili ya ukarabati wa uga wao huku wakipania kuweka uwanja huo katika hadhi ya kimataifa, huku wakizivizia ligi kuu za soka humu nchini na michuano kadhaa ya kimataifa. Vilevile uwanja huo utatumiwa kuuza kaunti hiyo kupitia kwa michezo.
Mojawapo ya kaunti hizi ni kaunti ya Embu ambayo imeingia awamu ya pili ya kuboresha uga wao.
This phase, which we're actually calling it phase 2, will take approximately 20 weeks.
Awamu hii ya pili itagharimu kaunti hii kima cha shilingi milioni 40. Baadhi ya sehemu zinazopata sura mpya ni kuwekwa upya kwa taa hapa na maeneo ya mashabiki kukalia. Aidha, eneo la wageni waalikwa litatengenezwa upya. Vyumba vya kubadilishia na mabomba ya maji pia yametiliwa pondo katika awamu hii.
We are going to complete the perimeter wall, and this one will come together with 3 gates, of course with sentries, so that we can be able to have the right security, so that we can also control the spectators.
Samuel Gikundo anatumai mpango huu utatia vijana moyo kujihusisha na michezo badala ya dawa za kulevya na kupiga mtindi.
Vijana hawataenda kwa bombe, hawataenda kwa miraa, hata kama wataenda, at least wachache kati yao wataweza kufaidika kupitia kwa hii uwanja.
Aidha, wachuuzi wamesubiri uga huu kukamilika, hususan kwa sababu ya biashara wanazopania kupata hapa.
Juzi tunaona watu wa Gor Mahia wakipita wakielekea Meru. Ukienda Meru unakuta biashara kwa njia wasusi ni mzuri sana, hao wafanyi biashara kidogo kidogo.
Hassan Juma, KTN Michezo.